Mimi kwa jina naitwa Mathias Cosmas Kamiliwe, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kilindi na pia ni mjumbe wa Baraza Kuu na Mkutano Mkuu Taifa. Sasa mimi nikiwa mwenyekiti na mjumbe wa Baraza Kuu, kunyamaza naona anapata shida. Niseme tu kwamba kwa sababu limewekwa wazi, makamu mwenyekiti amekosa mambo manne: hakuwa wazi, vile vile hakushirikisha, na tatu, hakuwa mwadilifu, na la nne, hakuwajibika vema katika makusanyo ya fedha za wadau. Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo hakina ruzuku ya fedha, hili linajulikana, hakina ruzuku. Maana yake ni kwamba wadau wenye mapenzi mema kwa nguvu ya umma wanataka kuendeleza chama chao ili baadaye kilete maendeleo. Matokeo yake tunadidimizwa na mtu mwenye dhamana. Tuliamini kabisa kwamba huyu makamu basi atatusaidia katika kuimarisha hiyo, lakini katika hili nisisitize kwamba niombe sasa mamlaka husika wa chama atupishe makamu mwenyekiti ili uchunguzi ufanyike katika hili na baadaye haki itendeke, kwa sababu chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo. Na vile vile swala la mheshimiwa mwenyekiti wa chama Tundu Lissu, niombe serikali ione umuhimu sasa wa kumtoa kwenye adha hiyo ya kuwa ndani. Tunajua ndio wenye mamlaka, lakini hebu serikali ione ubinadamu sasa. Tundu Lissu atoke ili aendelee na shughuli zake za kawaida. Tunaomba hilo.
Kwa jina naitwa Amuri Shindo Mbauro, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga. Ni kuhusu udhalimu unaotendeka ndani ya chama. Kuna ufisadi ambao umejitokeza unaofanywa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche. Anafanya ubadhirifu wa fedha ambazo zinatoka kwa wadau mbalimbali ndani ya chama na watu muhimu ambao wanaokipenda chama ili kiweze kuendesha chama kifike mahali pazuri, sababu chama chetu ni chama cha demokrasia, ni chama ambacho kinaidai haki, kinakosoa ubadhirifu, kinakosoa rushwa. Kwa hiyo sasa ndani ya chama chetu kukiwa kuna rushwa, nadhani itakuwa hata wananchi hawatotuamini kwamba sisi ni watu tunaotaka haki katika nchi yetu hii. Niombe kamati kuu ya chama ambayo iliibua swala hili la ufisadi ndani ya chama ichukue hatua stahiki ndani ya chama, ifanye uchunguzi juu ya kiongozi wetu mwenyekiti, makamu mwenyekiti John Heche. Niombe serikali hii ya Mama Samia, tunasema ni serikali inayoendeshwa vizuri, ila tumuombe Mama Samia atusaidie kwenye swala la mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kumwacha huru aendelee na majukumu yake, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kisiasa, ni nchi ya vyama vingi.
Endapo atakuwa amebaki tu ndani, nafikiri hata misaada ya huko nje naweza tukaikosa. Kwa hiyo nimuombe mama ili aweze kulifanyia kazi na serikali yake, Mheshimiwa Tundu Lissu awe huru, tuweze kupambana katika majukumu ya kitaifa ya nchi yetu hii.